AM Online TV.
Mimi naitwa Engineer Naso Ramadhani Koroa, ni mhandisi wa kampuni ya MECCO ambaye ndio acting project manager kwa sasa hivi. Kama ulivyojionea Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, activity ya sasa hivi zinaenda sambamba, ambapo ukiangalia mpaka sasa hivi kuna zoezi zima linaloendelea la kuweka base course ambayo ni layer ya mwisho inayofuatiwa na lami, ambapo hiyo base course mpaka sasa hivi ishakamilika karibia kilomita 5. Na kila siku mtu akipita anaweza kwambia watu kila siku wako pale pale, kwa sababu tunaenda kwa matabaka 6. Kwa hiyo hiyo ndo situation ambayo iliyopo, progress tunaoende, ambapo progress tuko kwenye asilimia 30 ambayo ni financial weight.
Bado hali hairidhishi. Lazima niwe mkweli kabisa. Bado hali hairidhishi. Tunazungumzia asilimia 30 ambayo nimeambiwa hapa ni 28, almost kazi kama 28. Lakini tuseme hiyo 30. Asilimia 30 kazi ambayo imefanywa kwa miezi 29. Tunazungumzia tukamilishe asilimia 70 iliyobaki kwa miezi 5. Hesabu hazikubali hapo. Unajua namba huwa hazidanganyi siku zote. Maneno unaweza ukadanganya, lakini nambari hazidanganyi. Hapo ukiangalia tu unajua kwamba hapa hapana ukweli. Sasa nimevutika na kile ulichosema mtaleta vifaa. Sijui vifaa hivyo vitaanza lini hapa kuletwa. Maana inawezekana hayo maneno yamekuja kwa sababu makamu wa pili anakuja. Mimi nimekuja kuangalia mradi huu, lakini Wazanzibari wote wanazungumzia kadhia ya kutokumaliza barabara hii. Mpaka wale wa Makunduchi na Nungwi waliokuwa hawako hapa wanajua kwamba barabara hii imechukua muda mrefu. Sisi tukienda pale baraza la wawakilishi, yani barabara hii inakuwa ni tatizo kweli kweli. Sasa kwa kweli niseme kampuni yetu ya MECCO kwa kweli hamtutendei haki kwenye jambo hili. Niwe mwazi kabisa, mimi kawaida yangu nakuwa sitafuni maneno. Na mkiendelea na hili, huu mradi mnamalizia, huu mmepewa na Badea. Lakini kwa mradi wowote ambao utakuwa na dhamana ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na mimi nikiwa msimamizi wa shughuli za serikali, sitaridhia mradi huo wapewe MECCO mpaka kwanza mtakapokujirekebisha. Hii ni aibu sana. Makampuni yametoa Dr. Khalid mifano pale Unguja kuna kampuni zile wanajenga kwa kiwango kikubwa sana, lakini hata kampuni nyingine mbalimbali kwa kweli hii ukiangalia manake mwezi mzima huwezi kujenga kilomita 1. Ndio tafsiri yake. Maana kilomita ni 22.1, lakini miezi ni 40. Manake hata mwezi mzima huwezi kujenga kilomita 1. Sasa Obadea na Saudi Fund na watu wengine hao wanaolazimisha kwamba lazima awe MECCO waendelee tu. Lakini nasema kwa ule mradi ambao una fedha za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ikiwa hamtajirekebisha MECCO, hatutakubaliana na hii hali. Lazima niwe mkweli kabisa. Hii haitupi picha nzuri. Wananchi hawa kila siku wanalalamika na barabara hii. Na sio wanalalamika, ni haki yao wanasema. Yaani mtoto anazaliwa mpaka anatembea barabara hii haijesha. Mkandarasi unafanya kazi gani? Hii haiwezekani kabisa. Kwa hiyo kwa kweli niseme kabisa, mimi binafsi na naamini niliofuatana nao, mimi sitaki kuwa mnafiki kwenye hili jambo. Mimi sijaridhishwa na maendeleo ya mradi huu, niseme wazi tu. Maana nikisema nimeridhishwa kwa lipi? Maana niseme nimeridhishwa kwa lipi? Lipi limeniridhisha? Mimi sijaona. Kama mnaamua kuleta vifaa, hii si mara ya kwanza. Mara ya kwanza mlikuja hapa mnaanza mradi mna magari sijui 5. Nikamtafuta mimi yule mzee. Akaniambia naleta magari mengine, mna excavator moja. Kampuni kubwa unajenga mradi huu, una excavator moja kweli? Tafadhalini ongezeni nguvu, fanyeni mrejeshe imani za Wazanzibari kwenye mradi huu. Mimi siamini kama hamsikii nyinyi watu wanapolalamika. Na inawezekana tu nyinyi hamkereki kwa sababu nyinyi mnakuja na kuondoka. Sisi tuko hapa. Hii aibu, yani barabara yote ndio barabara kongwe hii. Chake Wete 22.1. Nadhani zitaanza hizo nyingine, zitamaliza hii ipo. Watu hao wamekosa nini? Haiwezekani.
AM Online.
TV.